Jambo ambalo ningependa kulitolea ufafanuzi sana ambalo limekuwepo kwenye mitandao sana wiki hii na kiasi kwamba baadhi ya watu wa familia yangu wakawa wanauliza unaonaje kwenye jambo hili, likauliziwa sana. Lilikuwa ni lile ambalo Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipokwenda kule Mwanza akasimikwa kuwa chief wa machifu anayeitwa Chifu Hangaya. Mlisikia jambo eh? Chifu Hangaya kavishwa ngozi sijui na nini na kigoda na mkuki na mambo mengine na jina akaitwa Chifu Hangaya. Sasa hilo jambo ndio nataka nitolee ufafanuzi sawa sawa eh? Kwa hiyo kwenye mitandao lilijaa kwamba huu ni uchawi, huu ni ushetani, huu ni bahati mbaya hilo neno Hangaya kwa Kisukuma linamaanisha nyota ya asubuhi. Kwa hiyo watu wakawa wanaunganisha nyota ya asubuhi, umeanguka we nyota ya asubuhi, umekatwa kabisa, uliotabisha mataifa. Watu wakawa wanaungaunga mambo ya namna hiyo. Sasa nataka nitoe ufafanuzi juu ya hiyo Chifu Hangaya. Wengine hakuna chifu mwanamke na nini na nini. Kwa haraka haraka, kuna mambo mengine ni yanahusu elimu. Naomba sema nitoe ufafanuzi juu ya hicho kitendo cha Mheshimiwa Rais kwenye harakati zake za kufanya Royal Tour kuitangaza Tanzania, akaenda kule kusimikwa kama Chifu Hangaya ambaye ni chifu wa machifu wa Tanzania. Kwanza ni muhimu kujua kwamba mwanamke wa kwanza kuwa chief au kuwa mtemi au kuwa mfalme duniani ilikuwa ni mapema kabisa mwaka 2500, kati ya 2500 na 2300 kabla ya Kristo. Na huyu mwanamke alikuwa anaitwa Queen Kubaba au Queen Kubaba, ambaye huyu mwanamke alikuwa na dynasty inaitwa Kish dynasty, na alitawala almost miaka 100, 100 years. Ndiyo mwanamke wa kwanza mtemi au chifu wa kwanza ambao walikuwa wanatumia jina Queen, na alitawala miaka 100. Na huyu alitawala pale Mesopotamia. Mesopotamia ukiingia pale unatoka Shinari, Mesopotamia ambayo leo ni nchi ya Iraki, na alitawala kwenye maeneo hayo na akatawala muda wa miaka 100, na ndiyo mwanamke mfalme au mwanamke queen mwenye empire wa kwanza ambaye alitawala akawa mtawala. Lakini baada ya hapo ukiangalia kwenye karne ya 13 mpaka ya 18 kulikuwa na raise ya makwini waliotawala wengi sana, kuanzia karne ya 13 mpaka karne ya 18 makwini wengi sana walitawala. Kwa hiyo sio jambo geni queen au mfalme ambaye ana sovereign power, wala tunasema geopolitical position, kuwa kiongozi, walitawala miaka hiyo. Lakini ukiangalia pia kwenye hii milenia yetu hii iliyoisha miaka 1000 iliyopita, kuanzia 1800 na tumekuwa na wafalme au maqueen waliofanya kazi kama wafalme wanaojulikana sana kama watano hivi. Ukimwona Queen Mary aliyekuwa wa England na Ireland, ukimwona Queen Elizabeth wa kwanza aliyekuwa naye England na Ireland, unamwambia Queen Mary wa pili, unamwona naye alikuwa ni Queen wa England na Scotland na Ireland wakati ule, Queen Anne wa Great Britain pamoja na England na Scotland, Queen Victoria ambaye alitawala na yeye Canada, akatawala large part of India, Australia, New Zealand, akatawala mpaka South America na some hapa Africa. Elizabeth wa pili akatawala United Kingdom ambayo ni Canada, Australia, New Zealand, South Africa, Pakistan na maeneo mengine. Ukiwaongelea hawa watawala, yani mfalme lakini mwanamke ambaye tunaita neno queen, walifanya vizuri sana. Ukimwondoa mmoja tu ambaye alikuwa anaitwa Queen Mary wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Brad King Queen, alikuwa hakufanya vizuri, lakini wenzake walifanya vizuri sana. Kwa cha kwanza, haya ni madesa ya kielimu. Wale watu wanaokataa ni madesa ya kielimu kwamba hawana historia kwamba queen wa kwanza aliyekuwa na utawala ni miaka 2500 mpaka 2300 kabla ya Yesu Kristo kwenye kingdom au empire au dynasty ambayo ilikuwa inaitwa Kish dynasty. Hebu piga makofi mpaka hapo. Kwa hiyo ningekupa watawala, siku moja nitakupa watawala kuanzia Nimrod, kuanzia Ibrahimu alipotoka Uru wa Kalidayo, Kuanzia Noa alipotoka ndani ya safina, nitakupa siku moja. Kuanzia Noa alipotoka ndani ya safina, nani mtawala wa kwanza, nani mtawala wa pili. Ndiyo maana unamuona huyu ambaye nimekuambia ni Kubaba, yuko kwenye mtiririko wa baada tu ya gharika limetokea kule Mashariki ya Kati kwenye mlima unaitwa Hararati ambao leo kwenye nchi ya Uturuki. Sawa sawa jamani, eh? Kwa hiyo lakini sasa juzi juzi sasa Mheshimiwa Rais wetu akasimikwa kuwa chifu wa machifu wote wa Tanzania. Na watu wasema chifu mwanamke . Kule Usukumani machifu wanawake pia walikuwepo ambao ni mtawala lakini mwanamke. Kwa mfano kwenye karne ya 15 kuanzia 1971 hadi 1998 tulikuwa na chifu au mtawala mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Holo. Alikuwa ni mtawala wa eneo inaitwa Mwagara, mwanamke. Lakini bado ukiangalia mwaka 1660 na 1639 mpaka 55 tulikuwa pia na mtawala mwanamke anaitwa Kabula ambaye maana yake mvua, alikuwa anatawala eneo moja inaitwa Nela. Lakini haitoshi, kuna wengine ambao wako mpaka sasa hivi. Unajua hizi chiefdoms hazijaisha, wako watawala. Ndio maana mtu anaweza kushangaa, anapinga tu kwamba kwa nini chifu mtawala mwanamke. Wapo kwenye historia ya Wasukuma kule ambao Mheshimiwa Rais alikuwa ameitwa na machifu wote wa Tanzania ili afanye kuwa chifu mwanamke anaitwa Hangaya. Lakini sasa je, leo wapo chiefdoms zimeisha, zimebakiza ceremonial. Lakini kule kwetu kuna kwa mfano wa kwanza anaitwa Shoma Haiwa wa kwanza. Huyu ni mtemi wa Ukamba Kahama, ni mwanamke ambaye ndiyo ulimuona alikuwa anamvisha Mama Samia Suluhu Hassan vile vifaa vyake. Huyo ni mtemi lakini mwanamke. Mwingine anaitwa Mtemi Antonia Sangalali ambaye huyo ni mtemi wa Kigoku Maswa, ni mwanamke. Lakini pia utaona mwingine anaitwa Chifu Nyaso Fundikila Kiwele wa Tabora, naye ni mwanamke. Kwa hiyo utamwona mwingine anaitwa Chifu Mayala, Chifu Leta Mayala, ni mtemi wa Kingwa Tabora. Hawa wote ni wanawake lakini walikuwa watemi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuvunja hiyo mawazo kwamba mbona huyu mtemi mwanamke. Watemi wanawake wapo kuanzia kwenye historia ya kwanza miaka 2500 mpaka 2300 kabla ya Kristo, na kwenye karne ya 13 mpaka ya 18 Ulaya kulikuwa na milipuko ya watawala wanawake, na ukimalizia na watawala waliomalizia wachache ambao wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo hicho kitu ni cha kawaida. Jambo la mwisho ambalo nitaka nifafanue pia ni vile vifaa vilivyokuwa na vikwa. Watu wengi wanasema ni shetani sasa huyu mama kawa shetani. Hapana. Unajua kila mira kabla Yesu Kristo hajaja tulikuwa tunaabudu, unanielewa eh? Lakini tulikuwa tumwabudu Yehova au Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tunaabudu vitu ambavyo kwenye akili zetu ndio tulijua ni Mungu. Kwa mfano wakati wanamsimika uking pool pale, wanachukua maziwa wanamwaga au mtama wanamwaga, kwa sababu kwenye mira ya hawa watu mtama ndiyo ishara ya baraka. Mtama ndio ilikuwa ni chakula kikuu cha kwao pamoja na maziwa. Kwa hiyo wanapokuwa, ukumbuke hawamjui Yesu, hawamjui Mungu, na Ukristo umekuja hapa mara ya kwanza karne ya 18, umeingilia hapa Bagamoyo hapa. Ina maana kabla ya pale kila mtu alikuwa anaabudu ajuacho, lakini ndani yake anajua anaabudu nani? Anaabudu Mungu. Na hii ndio sababu inatufanya sisi tukajikuta tumeshika mila za kizungu tukafikiri ndio neno la Mungu. Kwa mfano kuvaa tai kama hizi, mila za kizungu, kuvaa kora, hakuna kwenye Biblia kora. Kuvaa zile nguo tunavaaga maaskofu zimekwenda hivi, hazimo kwenye Biblia. Ni mapokeo ambayo tumeyapata kutoka kwenye mila na desturi za mapokeo ya wale ambao tuliwapokea. Kwa hiyo hata kwetu sisi pia kwa makabila mbalimbali Tanzania kuna mapokeo ambayo tumeyapata kutoka kwa wazazi wetu. Kwa mfano hiyo wanamwagia mtama pamoja na maziwa, kwao ndio ishara ya baraka. Na wanapomwagia wanageuka mashariki. Wakigeuka mashariki wanamwagia mashariki. Kwa nini? Wanaamini mashariki ndio inayotokea jua. Inatokea jua, kwa hiyo wanaamini kwamba jua litakapoanza kuchomoza anaeletaga jua, kuna Mungu anaeletaga jua. Alafu wanageukia magharibi, wanamwaga kule, walikuwa wanaamini kwamba Mungu huyo huyo ambaye tunamwabudu ndiyo Mungu ambaye mpaka likichwa jua anatulinda tuwe salama. Lakini pia wanaangalia kaskazini ambako kwetu sisi wanaita Sukuma. Neno kaskazini Sukuma, wakiangalia kule ukiwa maeneo ya Sukuma Landio, tukiangalia kaskazini kuna ziwa Victoria.
Ndiko kule ambapo mvua ilikuwa inatokea kwa sababu ya ziwa. Mawingu yanakuja ziwani afu yanaleta mvua. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba kutokea kaskazini kule Mungu wa mvua au mvua ndio huwa inakuja. Kwa hiyo wakigeukia kule wanaamini kuna Mungu ambaye analeta mvua, ataleta mvua. Lakini pia wanageukia na kusini, wanaanza fu fu fu. Wanaamini kusini kule kwa Sukumaland panaitwa Dakama. Neno kusini kwa Kisukuma ni Dakama. Mahala ambapo mwanzoni wale wafua vyuma walianzia sehemu za kusini huku, Wadakama wale Wanyamwezi pamoja na watu wa kusini huku Kahama Kahama. Walikuwa wanafua vyuma, majembe, mundu, vifaa vya kilimo na mikuki na mishale na pinde. Kwa hiyo Wasukuma walikuwa wanaamini wakigeukia kule Dakama wanamwomba Mungu ambaye atawapa vifaa vya kilimo, atawapa vifaa vya silaha za vita, upinde na namna hiyo. Kama nilivyosema, wakati mwingine wanakuwa na nguo nyeusi. Sio kila wakati nguo nyeusi inamaanisha shetani. Kwa mfano wewe kwani una suti nyeusi una shetani hapo? Sio kila nguo nyeusi inamaanisha shetani. Lakini historia ya nguo nyeusi ni kwamba nguo ya kwanza kuingia Tanganyika ni nyeusi. Sijui kama unajua. Yaani nguo ya kwanza iliyoingia Tanganyika, tunaanza kuona nguo kutoka kwenye ngozi ni nguo nyeusi. Kwa hiyo ilianza tu na watawala. Watawala ndio walikuwa wa kwanza kupata kwa sababu waliletewa zawadi zawadi. Kwa hiyo zawadi, mtu akimwona amevaa nguo nyeusi maana yake ni mtawala. Usitishwe na mganga eti kuona amevaa nguo nyeusi, kwani huyo pale ana suti nyeusi ni mganga pale. Kwa hiyo nguo nyeusi haimaanishi uganga. Kwa hiyo wafalme wakawa wanatumia nguo nyeusi kwa sababu wanaamini mawingu kwamba mvua itanyesha. Na nafikiri uliona tena pale walikuwa wana na nguo nyekundu. Nguo nyekundu kwenye mila zao inamaanisha mamlaka, uweza, nguvu. Ni kama ambavyo kwenye diplomasia leo hauruhusiwi kuvaa tai nyekundu kama rais yupo. Sijui kama mnajua, sijui ukajibwaga na matai yako mbele ya mheshimiwa rais. Hauruhusiwi kuvaa tai nyekundu kama mheshimiwa rais yupo, kwa sababu ni ishara ya mamlaka, ni ishara ya utawala. Sijui ukakurupuka na mitai yako hapa Mwangela wakati kuna mheshimiwa rais. Haimaanishi ni uchawi, ni mapokeo ya kidiplomasia ambayo yako vizazi hadi vizazi. Unanielewa eh? Wakati mwingine this is what I say kwamba Waafrika tuna tatizo, vitu vingi vya kwetu tunaviita uchawi. Vitu vingi vya kwetu, kwa mfano leo ukibatizwa Matthew ndio unaonekana umeokoka. Ukibatizwa John, ukibatizwa James, ukibatizwa Yakobo, ukibatizwa Bartolomayo. Lakini hao ni majina ya nchi ya watu wanaitwa Wayahudi. Ukiitwa Abdusud, ukiitwa Abdurrahman, ukiitwa Said, Salim, tunaona ndio umekuwa sasa mwanadini. Lakini kinachomata sana ni kile tu kutokujua, kudharau Uafrika wetu na kukuza uzungu wa wazungu, na ndicho tumejengewa kichwani kwetu. Lakini mtu anaweza kubatizwa jina zuri tu. Kinachomata kwenye kubatiza ni maana ya jina, sio jina lilivyo. Of course huwezi kubatizwa Butiku kwa sababu ni usiku. Huwezi kubatizwa Malwa kwa sababu ni pombe. Huwezi kubatizwa Staki Shali. Huwezi kubatizwa Tabu. Utabatizwa majina ya kawaida ambayo yana maana. Unaweza kubatizwa kwa mfano Atupakise, Atuganile, Elihuruma. Ni majina ya kikwetu lakini maana yake yanamaanisha baraka. Lakini sasa bila kuitambua Biblia na kuichambua mwenyewe unakuwa una copy tu na kuweka pale, unasema umebatizwa. Jina lako nani? Nasema jina langu mimi naitwa Matthew, ndio najiona Mkristo. Unaweza ukabatizwa jina zuri tu kama lina maana nzuri. Mwangela kama lina maana nzuri. Mgaya, sijajua maana yake kugaya ni nini. Cha maana sana ni maana ya jina. Kwa hiyo wazungu walitaka sisi tuache majina yetu ili kusudi tutumie majina yao. Na ndio maana mambo mengi tunawaza, ukiwaza hivi unawaza mzungu kumbe sio Biblia. Unawaza Biblia kumbe sio Biblia, ni mzungu. Kuvaa tai, kuvaa vitu fulani fulani ambavyo ili ionekane wa maana sana. Lakini cha msingi lengo la kuvaa ni kuficha uchi na kupendeza basi. Mengine hayo yatafuata baadaye. Lengo mama kuficha uchi, la pili kupendeza. Uwe umevaa ngozi, umevaa nini, haina maana. Kwa hiyo nguo nyekundu kwao maana yake ni utawala. Lakini pia mkuki. Mkuki kwa mila yao ni ulinzi. Linzi, na mkuki ule ulikuwa unapakwa mafuta ya kondoo. Kwa nini? Kwa sababu kwao kondoo ndio mnyama alikuwa wa gharama sana. Kuyapata mafuta ya kondoo haiwezekani. Kwa hiyo mkuki unapakwa mafuta ya kondoo kwamba inamaanisha unyenyekevu, inamaanisha utii, na mkuki ule ni kama ishara ya utawala. Walikuwa wanafanya ushanga, unavikwa ushanga shingoni kama ulivyoona Mheshimiwa Rais alikuwa anajivikwa. Lakini ushanga ule ni wa mayai ya mbuni. Unaweza kujiuliza, kwa nini mfalme avishwe ushanga wa mayai ya mbuni?
Ni kwa sababu mbuni ni aina ya mnyama ambaye anakaa kwenye majani, anajua sana kulinda watoto wake, ni mlinzi. Mbuni akiwa kwenye shamba, moto ukiwaka shingo yake ni ndefu. Akiona moto umewaka, ametaga mayai hapa kwenye majani, akiona moto unawaka, mbuni anakimbia mpaka kwenye mto wa maji kwa kasi sana. Anakwenda kujiloweka yeye mwenyewe kwenye mto wa maji, alafu manyoya yake yanafyonza maji, anakuja anakimbia, anayanyunyuzia yale mayai yake hapo alipo. Moto ukipita unapita na wanaye wanabaki salama. Ndio maana wafalme sasa walikuwa wanatengenezewa usinga. Huu usinga wa nini? Usinga wa umetengenezwa na mayai ya mbuni kuonyesha kwamba ni mlinzi. Ndio maana Mheshimiwa Rais alikuwa anamvika ile kuonyesha kwamba ni mama sasa mlinzi wa watoto na taifa lake. Ina maana nzuri tu. Usi unawaza uganga uganga tu au uchawi uchawi tu. Sisi tuko juu ya uchawi. Danieli akasema, Danieli mkuu wa wachawi na waganga wa Babeli, sisi hatuwezi kubabaishwa na uchawi. Kwa hiyo yachukue hayo kama positive. Na pia kuna kiti kimoja cha mguu mmoja, Kisukuma kinaitwa nzure, nzure cha mguu mmoja, ambacho wafalme wakiwa wanasimikwa unakaa kwenye kiti cha mguu mmoja. Kinamaanisha kwamba rais alipokaa ni pamoja tu, yaani maana yake mamlaka ya rais haigawanwi, haina share, haina mbia, haina mwenza. Mamlaka hiyo ni ya kwake peke yake. Ndio maana ameketisha kwenye kiti chenye mguu mmoja. Kwa hiyo haya mambo yote yanamaanisha simbo tu, wakachagua sasa jina. Na niliona mimi machifu wote wa Tanzania wamekusanyika. Sikumwona chifu mmoja tu ambaye hakuwepo, chifu nafikiri wa kama Iringa, kwa sababu ni kijana, ni chifu kijana. Na chifu mmoja nilimuona wa Tanga ambaye alifika kwa kuchelewa chelewa, lakini machifu wote wa Tanzania walikuwepo. Wakakubaliana sasa, huyu kwa sababu ni rais wa nchi na tunalenga utalii, tunalenga watalii wa kule nje ya nchi waone mila yetu ya zamani, angalau wavutiwe kutoka Marekani waje kuiangalia Tanzania. Tumuite sana nani? Tumuite Chifu Hangaya. Chifu Hangaya maana yake ni nyota inayoonekana asubuhi. Sasa nini maana ya nyota inayoonekana asubuhi? Wasukuma ni desturi ya wafugaji pamoja na wakulima. Mimi mwenyewe ni shahidi wa mambo haya. Sisi tukiamka asubuhi, asili yetu sisi hatuna saa, hakuna saa. Tunaangaliaga jua. Sijui kama kwenu mko vile. Asili yetu sisi hakuna saa. Unatumwa na mama, hebu kaliangalie jua ni saa ngapi? Unatoka nje unaangalia, unamwambia mama saa 9 kamili. Na mama hakuulizi umejuaje, anajua umeangalia jua. Unatoka asubuhi saa ngapi? Unakichungulia tu mama saa 3 kwa kuliangalia jua. Sasa wakati wa usiku tunaamkaga asubuhi sana kwa ajili ya kwenda kufanya kilimo asubuhi sana. Sasa kule wanasema kuna wachawi, ukiamka usiku sana unakumbana nao. Kwa hiyo sasa unaamka usiku wa kati kuanzia saa 11:15 mpaka saa 11:30 huwa kuna nyota iko pale nyeupe inang'aa, ambayo hiyo nyota ukiiona hiyo ujue kwamba ni saa 11:15 au saa 11:30. Mnaondoka wote kwenda shambani. Kwa hiyo unaulizwa, hebu nenda nje uangalie kama Hangaya yupo. Ukitoka nje pale ukimwona Hangaya yupo, sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuanza kuondoka. Sasa Tanzania Hangaya yupo, ni wakati sasa wa kuondoka. Hiyo ndiyo maana yake. Umenielewa eh? Na hiyo nyota mkiikosa kwa kwetu sisi ikosekana hiyo nyota ni issue kwenye kijiji. Inabidi watambike kwa sababu wanaona Hangaya haonekani. Ina maana hatutakii kwenda kulima, hatutakii kufanya kazi, mwaka huu unakuwa mbaya sana kwa sababu Hangaya haonekani. Kwa hiyo sasa wakaamua machifu hao wote, Mheshimiwa Rais, kwa makusudi ya utalii, ili nchi yetu tuitoe kwenye jukwaa la hapa hapa, tuipeleke kwenye jukwaa la utalii wa kimataifa, lijulikane kwenye dunia ijulikane, sio tu kwa sababu ya yale, kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwa ajili ya Zanzibar, kwa ajili ya mapango ya Amboni, kwa ajili ya mlima Kilimanjaro, kwa ajili ya ziwa Tanganyika, kwa ajili ya ziwa Nyasa, kwa ajili ya Tanzanite zetu, kwa ajili ya almasi zetu, kwa ajili ya madini yetu, mila yetu, kacha zetu, nchi nzima. Kwa Mheshimiwa Rais ameamua sacrifice, akusanye utamaduni wote na mali asili zake na mambo yote ili utangazwe nje. Kupitia hayo watalii watakuja, hoteli yako itapata wageni. Kupitia hao wageni watakuja, utauza vitu mbalimbali. Ndiyo maana ya kuitoa Tanzania kwenye jukwaa la kawaida la loko na kuipeleka kwenye platform ya kimataifa. Hebu tupige makofi. Unaona wivu wa nini? Unaona? Kwa sasa wakamuita Chifu Hangaya kwa maana kwamba ni nyota inayoonekana asubuhi.
Kwa hiyo mkiiona mnaanza kuondoka, mkiiona mnaanza kuondoka. Na wanasema mtu anayedharau Chifu Hangaya anakuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu Chifu Hangaya anadai hiyo Hangaya nyota, ukiona Hangaya mnaanza kuondoka. Kule kwetu kuna wakati mwingine mtu anatoka anasema Hangaya yupo, kumbe ameona vibaya. Kuna kanyota kengine huwa karibu na Hangaya hapo na kenyewe kanang'aa. Mnaondoka kwenda kulima, kumbe ni saa 6 usiku. Mnalima mnashangaa haifiki asubuhi, mnalima mfiki asubuhi, mpaka mnaamua kukaa chini, mnaulizana ni nani aliyeangalia Hangaya? Mnamwambia fulani, sema wewe hujui kuangalia Hangaya. Wanakuwa wanatoka wale watu wanaojua kuangalia Hangaya sawa sawa. Ukimwona Hangaya maana yake kanyaga, twende, kumekucha, tayari kwa ajili ya kujenga maisha na kujenga maendeleo. Nitaka nitoe ufafanuzi huo kwamba hiyo Mheshimiwa Rais kuvikwa uchifu wa machifu wa Tanzania na kutumia items hizo kama simbo za utamaduni wetu haimaanishi uchawi. Inamaanisha tu ni igizo litakalofanya watu wa nje ya nchi wajue utamaduni wetu na wawe na kiu ya kuja Tanzania. Hebu waambie njoo. Sasa.